Ya uaminifu na uadilifu, lazima tukubali kuwa mashahidi waaminifu wa Yesu Kristo, kwa kuacha yote, kwa kutengeneza maisha mengine, kutengeneza maisha mazuri na wengine. Tuache kuwasema watu vibaya, tuache kuwasema watumishi wengine vibaya, tuache kusababisha vurugu na michongano kati ya jamii na jamii. Lakini tuwape watu haki zao. Anayestahili kupewa haki yake apewe haki yake. Anayestahili kuambiwa ukweli aambiwe ukweli. Lakini tuwe na mahusiano mazuri na watu wengine. Tunaitwa kuwa mashahidi waaminifu wa Yesu. Ushahidi wetu uwe katika maneno yetu, kuhubiri kweli bila kuogopa kunyimwa maslahi, bila kunyimwa vyeo, bila kunyimwa mali, sifa, hata kuchukiwa. Kuna wakati tunataka sifa ili tupendwe, lakini hatutendi haki. Tukubali kuwa waaminifu bila kuogopa kunyimwa maslahi, vyeo, mali na sifa, hata kuchukiwa. Lakini tufanye hayo kwa busara na hekima. Tufanye hayo kwa busara na hekima ili tuweze kujenga mwili wa Kristo. Tunaitwa pia kushuhudia kwa uaminifu kwa matendo na maisha yetu. Watu wengi nyakati za leo wanamshuhudia sana Yesu kwa maneno, lakini matendo yao yanamkana Yesu Kristo. Kanisani yuko vizuri, akishatoka tu kanisani hapa, yeye ndio anayeongoza kutukana watu, yeye ndiye anaongoza kusengenya watu, yeye ndiye mchoyo, huyo ndio huyo mkorofi, mtaani wanamjua ndio yeye. Akikosekana sehemu unajua leo amekosekana mtu fulani. Tunapomshuhudia Yesu kwa maneno, tumshuhudie pia kwa matendo, ili tuwe mashuhuda waaminifu mbele za Mungu. Tutakapoitwa tumshuhudie Kristo, basi tuwe mashahidi waaminifu. Tuwe mashahidi waaminifu tutakaomtetea Yesu, kwa sababu sisi ni kama kioo. Sisi ni kama kioo tunaotizamwa na watu. Wanapotuita tutoe ushuhuda juu ya maisha ya Yesu, tuwe